Mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana. Mimi naitwa Nico Makasi na kizuri siku ya leo nimekuja mpaka katika shule hii hapa inaitwa Zondahaki Secondary School. Bwana, kama ulikuwa hujui, hii ni shule ambayo pia hata msanii maarufu anaitwa RAYVANNY amesoma katika shule hii hapa, na leo tumekuja kuwatembelea wanafunzi ambao wanasoma nje ya mfumo wa rasmi. Nazungumzia ule mfumo, kwa mfano wewe labda ulisoma form 1 mpaka form 4 kwa kufata zile protocol za serikali, basi hapa tunakutana na wanafunzi ambao walisoma tofauti. Lakini kabla tujafika mbali sana, mkuu samahani, unaitwa nani jina?
Naitwa Angela Nyarusi.
Okay, Angela, wewe ndo mkuu wa hii shule ya Zondahaki.
Ndio.
Tunaambiwa pia kuna nafasi za watu kurudia mitihani na nini, unaweza kuelezea kidogo?
Tuna nafasi za watu kurudia mitihani kwa watahiniwa kujitegemea, yani PC. Sisi kituo chetu ni kituo rasmi ambacho Baraza la Mitihani imekisajili. Kwa hiyo kama mtu anataka kuja kusoma tunamkaribisha na tuna nafasi nyingi tu. Kwa hiyo tunawakaribisha, na kituo chetu cha taasisi kimeweza kutoa mafanikio mengi sana. Tuna watoto wengi ambao wameweza kwenda form 5 kwa sababu kituo chetu sisi ni cha taasisi ya elimu ya watu wazima. Watoto wale ambao wana umri mdogo chini ya miaka 24 wanaruhusiwa kusoma hapa na wanajaza self form kama wanafunzi wa kawaida. Kwa hiyo kama tafaulu anakwenda form 5 kama yule aliyopo kwenye mkondo rasmi. Kwa hiyo mafanikio mengi tumepata, tunawakaribisha sana waje shuleni kwetu. Ada yetu ni ndogo sana, kila mtu anaweza akaweza kuafford.
Hayo ni maelezo kutoka kwa mkuu wa shule. Sasa tunaambiwa pia RAYVANNY amesoma katika shule hii. Wakati anasoma wewe ulikuwepo?
Ndio mimi nilikuwepo.
Na bado ulikuwa mkuu wa shule?
Ndio.
Hivi alikuwaje kwaje wakati anasoma hapa RAYVANNY tunayemuona sasa hivi? Kumbe ametoka kwenye hii shule bwana. Shule hii ina watu wakubwa bwana. Alikuwaje kwaje kipindi hicho?
Kwa kweli RAYVANNY alikuwa ni mtoto mzuri na alikuwa ni bright. Mtihani wa form 2 alipata wastani wa 81, aliongoza katika shule hii. Kwa hiyo kwenda kwenye mziki sio kwamba hana akili, ana akili sana. Mimi ninavyoamini kwamba kama unaweza kwenye mziki hata darasani unaweza.
Ina maana RAYVANNY alivyokuwa anasoma hii shule bado alikuwa na zile element za kuimbaimba mziki na nini?
Sana. Hata pale ofisini kuna kakatuni amechora kwamba usihangaike kubeba mzigo mzito, fuatilia sana mambo ya elimu kwanza, mengine baadaye.
Alikachora wakati kipindi hicho akakabandika au
Mpaka saizi kapo ndio alichora kipindi kile.
tutaenda kukaona kwa kakatuni. Tofauti labda na kwamba alikuwa bright, lakini pia kuna ujinga ujinga mwingi tu ameufanya. Labda ni ujinga upi kipindi hicho mwalimu kama mwalimu mkuu ulikushangaza hadi wewe?
Kwa kweli hakuwa na ujinga ule ambao unakithiri. Ni wa kawaida tu kama mtoto mwingine, tuliweza kumuonya. Labda niseme kuna kipindi fulani wakati sasa mambo ya mziki yamenoga, alikuwa anaenda kwenye mziki anarudi. Nakumbuka mara mwisho kweli nilimchapa na mpaka saizi anakumbuka.
Yeah. Sasa tayari tumeshakuwa hii shule tayari mtu kama yule ameshakuwa maarufu. Kuna comeback ile ya kutoa baadhi ya vitu na kuna vitu vyote ambavyo anavifanya tofauti kwamba labda kuja kwenye shule yake kwa wadogo zake.
Kwa kweli RAYVANNY alivyokuja mwezi wa 12 aliahidi kutoa mifuko ya simenti 100 na kupaka rangi shule nzima, na tukamuomba atusaidie kujenga ukumbi, akasema yuko tayari anajiandaa.
Lakini hivyo vitu alivyoviahidi, kwa mfano simenti ishakuja.
Bado yeye anasema anaendelea kujiandaa.
Sawa sawa bwana, hayo ni mambo ambayo yanapatikana katika shule hii hapa ya Zondahaki. Kama ulikuwa hujui Tanzania, RAYVANNY ni mtu mkubwa amesoma katika shule hii na huyu ni mwalimu wake mkuu ambaye amemfundisha, anamjua vizuri. Mimi naitwa Nico Makasi. Kwa kweli niseme tu asante, tumeyafahamu mengi, lakini pia usisite kumpeleka mtoto wako sehemu yoyote ile kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuendelea kusoma kama alikosa sifa. Bye bye kwa wakati huu hapa. Nyuma ya kamera alikuwa anaitwa Kifesi na hii ni Masanja TV. Bye bye.